Ya namba T 317 DWL ikiwa na tela namba T 804 BMF ikiwa limebeba shehena ya mahindi kutokea mkoa wa Songwe wakiwa wanaelekea Dar es Salaam, ikiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani, hajafahamika jina. Ilipofika maeneo ya relini ilifeli breki. Baada ya kufeli breki likaenda likagonga posta namba T 201 DUN ikiwa na uelekeo wa kuelekea Mbarali, ikamburuza, ikasababisha pia kugonga mabanda kama tunavyoyaona mbele yetu. Baada ya kugonga mabanda hayo imesababisha vifo vya watu wasiopungua watano pamoja na majeruhi ambayo idadi yao bado hatujaipata, tunafuatilia kule hospitali kwa sababu watu wengi walikwenda hospitali waliokuwa kwenye hiyo posta. Katika watu watano waliofariki, wanne ni wanawake na mtu mmoja ni mwanaume.
Watu wengine walikuwa hawajafa, kuna wengine walikuwa wamekufa. Kwa tumefanya kitu cha kwanza ni kuwapa bodaboda hapa, kwa wale ambao ni majeruhi wakawa wanapelekwa hospitali, kwa wale ambao ndio Mungu amewachukua, tulikuwa tuna tu sehemu salama kiasi kwamba ili gari la polisi lije liwachukue.
Ya mzigo ya lori ilibeba mahindi imefeli breki. Baada ya kufeli breki, sasa barabara yetu ni nyembamba sana, imeshindwa namna ya kwenda, ndipo imelazimika kugonga hii coaster ambayo ilikuwa inaenda, imetoka Mbeya mjini inaenda Ubaruku, imeigonga kwa nyuma, imeiburuza kama mnavyoona, imeitupa huko pembeni. Watu wamekufa ni wengi, majeruhi ni wengi, nyumba za watu zimekatika, zimeisha hapo. Lakini shida kubwa ni barabara hii ni nyembamba mno.
Na kusikia kelele hizo na nguzo ya umeme inatikisika, tukashtuka. Kwa hiyo tukapata mshtuko wa ghafla kusikia baadaye gari limegonga hapo. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kufanya, sintofahamu zikawa nyingi, tukakimbia kuja kushuhudia, tukakusanya watoto tuwaweke sehemu salama.